Kwa ujumla halmashauri ya Mtama imepata jumla ya shilingi bilioni 7.8 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya elimu. Ni fedha nyingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ahadi yetu ni kwamba tutaisimamia kuhakikisha kwamba miradi yote inatekelezwa na inafanyika sawa na matarajio na matumizi. Wito wangu kwa halmashauri, viongozi wa halmashauri ya Mtama, wakati wote tunapopokea pesa za miradi tuwe tayari kutekeleza, na kimsingi fedha zipo. Serikali imekuwa imeleta fedha kila mwaka kwa ajili ya utekelezaji wa miradi tofauti. Tupokee fedha hizi, tupange utekelezaji, tufanye kwa wakati na tuwe na usimamizi wa mara kwa mara kuhakikisha ubora wa utekelezaji, lakini umalizikaji wa wakati. Mkurugenzi, hili ni la kwako kuhakikisha kwamba basi kufikia muda ambao tumekubaliana na wakandarasi wetu, lakini na sisi tuendelee kusimamia kwa miradi hiyo imaliziwe kwa wakati.
Mheshimiwa Rais kwa kutuweza kutupa hela bilioni 7.8, na hii ni mara ya kwanza kwa Mtama. Lakini ya pili niseme kama alivyosema Katibu Tawala mkoa kwamba tupo nyuma, lakini palikuwa changamoto ambazo zilikuwa ndani nje ya uwezo wetu, nyingine zilikuwa ndani ya uwezo wetu. Na tulipanga hizi kazi zianze tarehe 10 Januari ambayo ni Ijumaa, lakini nadhani hatuweza kufanya hilo, lakini bado mpango wetu upo pale pale kwamba haya majengo, yale majengo zile shule za kata siku 90 lazima zikamilike, na hizi amali na hii shule ya kanda siku 120. Na mimi na timu yangu tushajipanga pamoja na wananchi kwamba tunahakikisha tusamia. Sasa hivi tunaweza kufanya, tutaongea na mafundi ili ongeze idadi ya mafundi wa wengi zaidi ili siku zipungue. Kwa hiyo kabisa mwezi wa 4 mwishoni kazi zote zitakuwa zimekamilika.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi hii, na sisi kama wananchi au mimi mwenyekiti nimepokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu haijawahi kutokea kuleta mradi mkubwa kama huu. Na mimi kama mwenyekiti najitahidi kuhamasisha wenzangu na wananchi wenzangu kwa ajili ya kusapoti mradi ili ufike mwisho, tufanikishe hiyo mradi.
Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu, mimi nikiwa kama mwananchi wa kijiji cha Kiwalala, halmashauri ya Mtama. Tunashukuru sana sisi kama wananchi tumeupokea mradi huu kwa furaha na tunaendelea kupambana kufanya kazi ili huu mradi ukamilike, watoto wetu wapate elimu bora.